Kuna nabii nilitoa juzi hapa, watu wanashindwa kutafsiri vizuri. Nisema kuna kiongozi mmoja wa kisiasa na ni mkuu wa mkoa mahali. Nikasema anataka kugombea bunge lakini safari yake ni anataka nini? Alafu nikasema Mungu amemkataa. Watu hawaelewi lugha za kinabii. Mungu amemkataa haimaanishi hawezi kuwa. Anaweza akawa kwa mapenzi ya watu, ila sio kwa mapenzi ya Mungu. So akiwa haimaanishi unabii umefeli. Amekuwa kwa sababu ya mbinu za watu, na ila sio mapenzi ya Mungu. Kwa mfano mzuri nakwambia, haya mambo yanahitaji wajumbe wahusike. Mjumbe amepewa hela ya kutosha, ampitishe, akapewa akapita. Ni mapenzi ya Mungu? Ni rushwa imetawala, si ndio? Lakini kuna mtu ambaye hana ile wala lile, watu wanampenda kwa mapenzi, wanampa. Huyo ndo mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo nani alikuwa anajua mpango atakuja kuwa makamu wa rais? Nani alikuwa anajua? Hamna aliyejua. Hao ndio mapenzi ya Mungu. Kuna mtu yote ambaye moyo wake una kinyongo juu ya yule mzee? Kuna mtu anamdai chochote yule mzee? Kwa sababu ni mpango. Na Biblia inasema wenye haki wakitawala, watu hufurahi. So tutajuaje kama huyu ametawala kwa haki au sio kwa haki? Atakapotawala, cha kwanza tutakachokiona ni furaha kwa watu. Ukiona unatawala afu watu hawana furaha, hao sio mapenzi ya Mungu. Lakini sio chukiwe na watu ambao wanafanya mabaya. Biblia inasema watu furahi, maana yake wingi wa watu. Ukiwa mtenda haki, mafisadi watakuchukia. Kuchukiwa na mafisadi haimaanishi hakuwa mpango wa Mungu. Wao wana haki ya kuchukia sababu napiga dili zao. Lakini Biblia inasema watu furahi, maana yake majority, sio baadhi ya watu.